Madhumuni yake ni kuleta usafi, kuhakikisha tumefanya usafi katika miji mikuu yote ya kaunti yetu ya Machakos na pia zile rural markets katika vitongoji vyetu kule mashambani. Tumeanzisha program ambayo tumerecruit wamama na vijana 1,000 ambao watakuwa wakifanya kazi katika wiki 2, mwezi moja. Mwezi moja ikiisha, tuna recruit a new lot ambayo itafanya kazi. Hii program tunafanya for 3 months na kutoka hapo tutaanza another new program. Tumefanya kupanga kwamba vijana wetu number one, vijana na wamama waweze kupata nafasi za ajira kutoka kwa county government ya Machakos. Baada ya wao kupata nafasi za ajira, watusaidie kuweza kusafisha maeneo yetu ya miji. Ikumbuke kwamba usafi na uondoaji wa taka ni jambo moja, jukumu moja limepewa county governments katika constitution yetu ya Kenya. Na miji mingi mikuu katika nchi yetu ya Kenya imegumbikwa na changamoto ya kuweza kuzoa taka katika maeneo yale. Lakini sasa katika kaunti ya Machakos tumepata kuweza kutengeneza program ambapo tutaweza kwenda kutoa taka kabisa katika miji yetu. Hawa wamepewa kule wataenda kusafisha. Kuna supervisors, tumepeana vifaa vya kufanya kazi. Ukiona hapa niko na broom ya kufagia, ukiona pale tuko na wheelbarrows, tuko na vifagio, tuko na jembe, tuko na mwiko, tuko na vifaa vyote, na unaona wote wako na uniform, wamepangwa vizuri, ndio wakitembea katika maeneo yetu wananchi wataweza kufahamu kwamba wale wanafanya ile kazi ni officers wa county government ya Machakos. Sisi tumesema chini ya uongozi wa Gavana Wavinya, Machakos lazima iongoze katika kaunti ya Kenya kama ile kaunti ambayo iko na usafi kabisa. Jambo lingine sisi tumepanga siku zijazo, kuna mipangilio tumeweka kabambe kuhakikisha kwamba tutaenda kufanya program ya kufanya kucollaborate na wanarika na wamama kutoa taka kutoka kwa magorofa, tunaweka kwa lori zetu na tunaenda kutupa taka. Tunaita pia private partners, wale ambao wanataka ku participate in joint partnership programs na county government ya Machakos on solid waste management, waweze kutembelea ofisi zetu, waongeleshe gavana Wavinya Ndeti, waongee na sisi na tutaweza kupanga mpango ambao ni thabiti wa kuzoa taka katika kaunti letu.
Nashukuru gavana wetu Honorable Wavinya Ndeti kwa kutukumbuka sisi kama wanarika na pia kwa kukumbuka hizi shida ambazo tuko nazo Athi River, moja ambayo ni takataka, na pia katika kutusaidia sisi wanarika kutupea nafasi ya kuzoa hizi taka na pia kusafisha environment yetu.